Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi nilikuwa nafikiri semina za mara kwa mara ziwekwe kwa ajili ya kina mama kwa ajili ya kushauriwa kwa kuhusiana na haya mambo yanayotokea mara kwa mara.
Mimi jambo la kwanza ningeomba, yani tudumu katika maombi. Manake maombi yanamaliza yote. Tunaweza tukafanya semina mara nyingi tu, lakini kama kuna nguvu inayosukuma kile tunachofundishwa, tutakuwa tu tunafanya kazi bure. Kwa hiyo tuanze na nguvu ya maombi, yani tutengeneze sana vikundi vya maombi sharikani, popote tunapokaa, kama tulivyo hapa, tuwe na nguvu ya maombi ya kuendelea kusukuma ile gurudumu. Jambo la pili, tupige kelele. Manake kama tulivyoona waigizaji wetu, anayetengeneza hivyo vitu vyote, anayeuza ni mama. Anaambia tuende kule kwa mama fulani, ndiye anapiga sindano za madawa kulevya, ndiye anauza piwa, ndiye anauza pombe. Kaenda kwenye maduka tunavyoweka vigenge vidogo vidogo kule mitaani, kwa mama fulani ndio kila aina ya vinywaji iko mahali pale. Alafu shida kubwa sio kwa watu wengine, ni Wakristo tena Waluteri safi. Kule kanisani ataonekana nadhifu na kila kitu, lakini baada ya muda anarudi dukani kwake, watoto wanabebwa barabarani. Ndio hayo mambo yote tunayozungumza. Kwa hiyo tuwe tunapiga kelele kwa ujasiri, na mtu afuatiliwe kabisa, ambaye jambo lako 1 2 3, na sheria zichukuliwe pia, tunaweza tukaokoa kizazi kinachofuata. Asante sana.
Ni vizuri tukaanza kujenga msingi imara katika familia zetu. Tuanze pale kwenye kuanza kulea watoto wetu, hasa tunapoanza kujenga misingi ya Sunday school. Malezi mazuri yaanze kwenye nyumba zetu, alafu watoto waanze kupata elimu ya Sunday school. Sunday school ni msingi imara katika maisha yetu ya unyumba. Wale wote ambao watoto wetu wamepata Sunday school, wakafundishwa neno la Mungu vizuri, wakahubiriwa vizuri, wakaja kipaimara, wakaja kwenye mafundisho mengine ambao wanapata hata vyuoni na wapi, kwa kweli wana badiliko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa ninashauri na kuomba kwamba pamoja na semina ambazo zitafanyika, pamoja na maombi, lakini tuone neno hili kwamba nyumba huanzia pale nyumbani, misingi imara. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nilikuwa ninashauri kwamba tufike wakati sasa tuangalie asili ya vitu vinavyotesa vijana wetu na wanaume, maana kumekuwa na shida kubwa kama vishirikishi tulivyoonyeshwa vinaonyesha kwamba kuna ulevi, na tufike mahali tuchukua hatua katika kuomboleza na kulia na kuomba sana, pamoja na kuomba, lakini tufike mahali tuomboleze, kwa sababu jambo hili pasipo maombi na kuomboleza na kulia, nafikiri tutapoteza nguvu kazi. Hiyo tunaomba ushauri, tunatoa ushauri kwamba kanisa, dayosisi na kila mmoja ambaye ni katika jamii aweze kuona hili, achukue nafasi ya kuomboleza na kuomba kwa ajili ya kizazi hiki ambacho kimekuwa na ulevi mkubwa sana mnaokithiri. Yaani tutapoteza vijana na tumepoteza vijana kwa njia hii ya ulevi na wanaume pia, lakini ile mbaya zaidi hata wanawake wameingia kunywa pombe, kuvuta sigara, yaani wanawake wameshaingia huko. Kwa hiyo tufanye mbinu mbadala, tujitahidi kuomba na kuomboleza, tukijua kabisa jambo hili lina chanzo. Tukienda kwenye chanzo, nafikiri tutafika na tutaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli sasa hivi wahanga tayari tunao, labda kausha damu imeshaingia kwenye jamii yetu. Ili tuweze kufanikisha sasa, tulenge yale mafundisho kama tunayofanya kila mwaka ya yale mafundisho ya unyumba, ili kusaidia jamii sasa wafundishwe namna ya kujikwamua kwenye hiyo kausha damu. Utakuta mtu anakausha damu, labda amechukua mkopo huku, amechukua kule na kule. Tutafanyaje kumsaidia huyu mama au huyu mtu? Mafundisho yawepo mchungaji kanisani kama yale ya mwezi wa 8, kwamba wamama tusiwe na chanzo kimoja cha mapato. Mtu anasikia tu kuna mikopo yuko mahali fulani, anakimbilia bila malengo. Kwa hiyo elimu ikifundishwa kule kanisani kama ile mafundisho ya mwezi wa 8, afundishwe kwamba unapochukua mkopo unalenga nini? Maana tayari tumeshakuwa na wahanga wengi na watu wengine usiwaone watu wanatembea barabarani, mchungaji, Watu wameshaharibika kisaikolojia kabisa. Tufundishe namna ya kuondoa hii kausha damu, kwamba tusije tukawa na chanzo kimoja cha mapato, tuwe na vyanzo viwili vitatu. Zamani wazazi tulikuwa tunakimbia, labda huyu ana mboga anauza, ana ng'ombe, ana kuku, ana mbuzi. Sasa mama amejifunza kwamba mimi naenda kuchukua mkopo wa milioni 1 tafanya biashara. Anafanya biashara wapi mchungaji? Wakati kule nyumbani ameacha mgomba, hauna hata ndizi. Ameacha ng'ombe imekondeana hapa, jikamua maziwa ni lita 1, kumbe hajalishwa. Kwa hiyo tufanye yale mafundisho yale tunayofanya mwezi wa 8, tujaribu kuyafanya mapema tu ili kuondoa wahanga wetu walioathirika, kwamba chanzo cha mapato kimoja akiwezi kulipa ule mkopo uliochukua wa milioni 1, milioni 2. Wewe unakwenda sokoni na kutembeza mikopo nani mitumba yangu mahali fulani, naitembeza mitumba saa ngapi, na umeacha ng'ombe anakondeana ndani, kuja kukamua jioni, unaporudi tayari ni lita 1, kumbe angetoa lita 5. Kwa hiyo nilikuwa naomba mafundisho yawepo ili kuokoa wahanga wetu.
Jambo la kwanza nimshukuru Mungu kwamba idara hii ya malezi sasa inajumuisha wababa na wamama. Na ukiangalia katika Biblia, familia ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ndio taasisi pekee iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Akamuumba Adam, akaona si vyema akae peke yake, akamfanyia msaidizi. Kwa maana hiyo, mpendwa baba mkuu wa jimbo, mimi ningeomba upande wa wanaume nao wapate semina, makongamano, elimu kama hii. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu wa mama wenzangu, tunapozungumza habari ya malezi, tuna maana ya kwamba baba na mama washirikiane katika kulea. Lakini katika dunia tunayoishi sasa, tunaona kwamba baadhi ya wababa wameacha nafasi zao, wameyumba. Sasa walipoyumba kidogo, hasa kiuchumi, wamama wakachukua nafasi na majukumu yote. Sasa wanapochukua majukumu yote, ndio matokeo yake ni haya ya mikopo ya kausha damu na nini. Kwa maana hiyo, niombe sana semina za kuimarisha wababa, hasa kutambua nafasi ya baba. Wamama tulikuwa duni kipindi cha nyuma, sasa tulipowezeshwa tusije tukapita kiasi. Tutambue kwamba nafasi ya kwanza Mungu aliyotupa ni kuitwa msaidizi wa mume wako na sio kichwa. Ukilitambua hilo, basi kila jambo tutashauriana. Lakini jambo la pili, kanisa kama kanisa tuendelee kuiomba serikali iweke sheria ndogo ndogo au ifanye marekebisho katika sheria hizi za uchukuaji wa hii mikopo. Ndiyo, wamama tunachukua mikopo, lakini inakuwaje mama unapewa mkopo wa milioni kadhaa, mume wako kichwa chako hakijui? Hayo ni makosa. Wamama wenzangu, hata kama mtanipiga mawe, hayo ni makosa. Ikitokea umeshindwa kulipa ule mkopo, vitu vinavyouzwa ni vya nani? Haya, vile vitu kama ni nyumba ikiuzwa, matokeo yake ni nini? Kunakuwa na mfarakano wa ndoa, na tumeshuhudia wamama tunachukua mikopo, ukiona mambo yamekuwa magumu unaishia, unaacha watoto, unaacha mume. Baba akibaki pale, na yeye akifika mahali akiona mambo yamekuwa magumu anafanyaje? Waathirika ni akina nani? Matokeo yake tunapata watoto wa mitaani. Kwa hiyo tuombe kanisa tusaidiane na serikali hasa katika kuweka sheria ndogo ndogo, hasa hizi za uchukuaji wa mikopo kwa upande mmoja. Asante sana.